Bana, mambo vipi mtazamaji wa Ambwene Media? Mimi naitwa Wizo wa watu, Wizo wa wengi, mwana Pevembela Mage. Blaza, nakuaje?
Mungu mwema mwanangu, tuko sawa.
Kama kaa, tuchapie ile hit yako kwanza kidogo tu.
Eh bwana, kwanza na wapatano wanangu wote wa kitaa, yaendelee mapambano, tujitafute tutatoboa.
Tutato.
Hakuna lozaliwa nacho, tukitafuta tutapata.
Awe.
Mdogo mdogo tuicho nacho, tukikichanga kitajaja, kitajaja.
Ai.
Shida ya mwanadamu si ni pesa, tuzitafute hata kwa kukesha. Chunga sana zisije kukupa pressure, ukaja acha wengine wanatesa.
Hey.
Haijalishi maskini hii, dawa yetu kubwa kupambana, tutatoboa. La, la, tarara, wanangu tutatoboa. Oya.
Eh bwana, sio poa. Mwana
Sema hiyo ni nyimbo lakini hapa tushatoboa tayari.
Ah. Wewe ilikuwa ni nyimbo.
Msikie sasa B2K.
Sikia anayo ya kwake sasa hivi ambayo ukiingia TikTok, ukivuka tu video moja unakutana na mimi nawe.
Yeah. Yeah. Yani ubaki na mimi, la, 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 milioni. We.
Sinipende mimi, yani ubaki na mimi muda wote na mimi wa the one in million. Sijui kwingine nilifataga nini, nilipenda kwa nini wa the one in million.
We.
Mwenzio mwenzio, baby mimi hapa mimi nakupenda sana na sinaogopa wewe.
We.
Huko haikuja kwangu mimi kwa nini?
We.
So kwa hizi nazopata hapa penye na kuwazia wewe.
We. We. Niko na
Niko na picha na kuangalia we, litoto lizuri umetulia we. Mama mpwekani, hami nataka tupendane mimi nawe, oh yeah, mimi na atuwe wote tushibane love.
mina we. Mina wewe. Mina wewe.
Oh. Ah, inatosha kaka, kwa nini show?
Ah, mbona kama yani navutiwa tatizo. Tatizo hizi hiti bwana mimi zinanifanya niwe navutiwa sana.
Yeah.
Bwana, kikubwa ni kwamba tuko Chunya kwenye Home Festival. Kwanza mmeonaje hivyo wameandaa?
Maandalizi mazuri na wamejitahidi, na kwa sababu ni mara ya kwanza kwa upande wangu mimi naweza nikasema wameanza vizuri.
Okay.
Yeah.
Kwa kitu kimoja cha kuwashauri sasa.
Mimi nadhani cha kuwashauri isiwe mwisho ili tamasha hili liwe lina muendelezo, kwa sababu naona ukubwa mbele. Yaani liwe na muendelezo. Sasa hivi ameanza hivi, mbele afanye kitu kizuri zaidi, ajipange zaidi ya pale ambapo ataona timu hii alikuwa amelose basi. Naamini la pili ata fit ya yale magepo ambayo yalikuwa hayako sawa. Lakini mimi kwa upande wangu naona liko sawa kabisa, na shout out to my brother Royce, amekuwa ni moja kati ya watu ambao anapenda sana entertainment toka naanza kumjua mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Tupe asila baadaye tujae viwanjani.
Asila ni kwamba wanajua tu kwamba mimi sijawahi kuwa na shughuli ndogo, na leo kikosi chote kilichopo kila mtu ana hit song.
Okay.
Ana hit song. Kwa hiyo watu waje wajae kwa wingi, na uzuri miingilio, yani kiingilio unanunua karanga tunakutana uwanjani. Unanunua mua tunakutana uwanjani. Unanunua kajuisi tunakutana uwanjani. Hata ukitaka kutoka nyumbani kwako unakula ka ugali mpaka nyumbani unafika. Inawezekana. Yaani kiingilio chako ni miguu yako. So njooni mjae. Wako watu wengi sana wenye talent kubwa, wenye hit song yao, waje watu wa enjoy muziki mzuri.
Unahisi mdogo wako Dnas ataweza kuivunja hiti yake?
Huyu kijana wangu, cha kwanza naomba tu niwaambie kwamba atafanya show kubwa ambayo kila mtu ategemei. Umenielewa? Kwa sababu naamini tayari sasa hivi ashakuwa na experience kubwa ya kufanya kazi.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo naamini atafanya vizuri sana.
Okay. Watanzania sasa si tujipangaje kukusikiliza kwenye mziki ambao unakuja? Maana ulitubipu, alafu tukaona ai nani huyu? Tulivyokupata ukakimbia kidogo. Hebu tutuambie sasa.
Au si kikubwa tu, tumejipanga vizuri, tuko vizuri na tumekuja kufanya kazi. Watu wataona kazi.
Okay.
Yeah.
E bwana, sina maneno mengi sana ya kuendelea kuongea. E bwana, kikubwa ni kwamba we njoo tu na miguu yako. Mimi naitwa Wizo wa watu. Hii ni Ambwene Media. Usisahau.